Kosoa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akisema kuwa anajigamba. Haya yanajiri siku mbili baada ya Gachagua kuzuru eneo la Ol Kalou kwa mhadhara wa kutoa shukrani kwa wakazi wa eneo bunge la Ol Kalou baada ya mpeperusha bendera wa chama cha DCP Sammy Waweru kumlaza mpinzani wake wa UDA Muchina Nyaga. Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani ya maadhimisho ya miaka 36 ya dayosisi ya ACK Embu, Kindiki alisema hakuna sababu ya kujigamba au kufanya fujo za kisiasa. Kunradhi, sababu za kisiasa kwani uamuzi wa mwisho uko mikononi mwa wananchi. Kindiki aidha amewataka wanasiasa kuwa watulivu na kuzingatia huduma kwa wananchi badala ya kelele za kisiasa, akisisitiza kuwa kila kiongozi atahukumiwa kwa kazi aliyoifanya na si kwa maneno au makelele, akisisitiza kuwa kila mmoja anapaswa kujitayarisha kukubali matokeo ya uchaguzi yatakayotolewa na wananchi.
Tumefanya mahesabu, tumefanya hesabu tukaona sasa next year Mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Alafu so unajua lazima tupige hesabu kwa sababu na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Ile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side, tuko number 20 hapo. Mtu ya 50 years afanye 10 years, another mtu mwingine hapo afanye mwingine hapo katikati another 10 years, so tutafikiwa 2200 huko ndio tutafikiwa. Hii ingine ni shortcut hii, namna hii namna hii namna hii, niseme nisiseme? Si namna hiyo, ni hesabu, si hesabu. Tukutane huko kwa ground nao jamaa, tukutane nao huko, mtu na rekodi yake. Hakuna mtu ataambiwa ati hatutaki kusikia rekodi yako, usidanganyike. Na hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ile kitu itasaidia mtu, fireman, toa rekodi yako, ule mwingine toa rekodi yako, alafu wananchi waamue. Na wananchi wakiamua, tutulie, tusiharibu nchi, tusiharibu amani, tusiharibu undugu, kwa sababu baada ya siasa, baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja. We